Nilipata wasaa wa kukutana na Mzee Hashim asubuhi kabla hajaletwa mahakamani, na nashukuru kabla hata hajaletwa mahakamani alinieleza yuko tayari kwa chochote, kwa lolote, popote, kwa sababu mambo ambayo aliyazungumza kwa niaba ya wazee wenzake, aliyazungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wazee duniani tarehe 1 Oktoba, yeye anaamini kwamba ni ukosoaji, na ukosoaji wa kisiasa sio uchochezi, ukosoaji wa kisiasa sio uongo, na anaamini kwamba alitumia uhuru na haki yake ya kikatiba ya kutoa maoni. Kwa hiyo kama chama tutafuatilia kwa karibu kesi hii katika hatua zake mbalimbali, kwa sababu kumekuwepo na kubambikiziwa kesi kwa viongozi wetu katika mahakama hizi. Viongozi wakuu wa chama tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe tulibambikiziwa kesi tukihusishwa na uchochezi, tukihusishwa na kifo cha Akwilina Akwilini, tukahukumiwa faini, lakini baadaye mahakama ya juu ikaja kuthibitisha kupitia rufaa kwamba mashtaka yale yalikuwa ya kubambikiza, mashahidi walitoa ushahidi wa uongo. Baada ya safari ndefu ya kuwepo mahakama ya Kisutu kwa muda mrefu, Mzee Hashim ameianza safari hii leo hapa mahakama ya Kisutu. Natoa mwito kwa wanachadema, hususan baraza la wazee wa Chadema na wanachadema wote kuendelea kuwa karibu na kufuatilia kesi hii kama ambavyo tunafuatilia kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, tukiamini kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe sio gaidi. Na kesi hii aliyofunguliwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama isiwarudishe nyuma wazee wa chama kwenye wajibu waliouanza na waliouendeleza tarehe 1 Oktoba 2021, watakaoendelea nao wa kudai haki za Watanzania na vijana kudai katiba mpya, wa kushirikiana na wakina mama kudai haki ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, lakini vile vile wa kusimama kidete kuendelea kutetea haki za wazee Tanzania. Kwa kesi hii isiwarudishe nyuma, songeni mbele. Baraza la wazee, songeni mbele kwa hekima na kwa busara ili kuendelea kusimamia haki katika taifa letu. Asanteni.